Binti yangu, kwa nini hukuja mapema? Mama yako aliteseka sana, alitamani kuweza kuzungumza na wewe, lakini nilijaribu kwenda kwa baba yako na yeye hakunijibu lolote. Kwa kweli nilimpeleka hospitali nikiwa na matarajio kwamba atasaidika, lakini wapi. Nimejitahidi huku na kule, lakini wapi, kila mahali ninapokwenda wananitolea nje.
Lakini Mama Mai, hujaniambia mama yangu yuko wapi? Nataka nimuone. Amekwenda wapi? Na kama walikataa kuweza kumsaidia, kwa nini hukuja hata nyumbani kwa baba yangu? Uliweza kufika ofisini kwake, lakini nyumbani kwake hukuweza kufika. Mama, hebu niambie mama yangu yuko wapi? Kwa sababu huko nilikotoka nimebidi nikimbie, nimeshindwa, nimechoka masengenyo. Blessing, nikwambie nini mwanangu? Mama yako yuko sehemu amepumzika, yuko sehemu amekaa. Mama yako yuko ana roho yake inakutizama kwa sasa hapa mahali ulipo, hatupo naye tena kimwili. Samahani mwanangu, nilishindwa kumsaidia mama yako. Nilijitahidi vile ninavyoweza, lakini wapi, hata madaktari wenyewe hawakuniunga mkono. Mama yako alikufa kwa masikitiko makubwa, hakupata msaada unaotakiwa, alihitajika kuongezewa damu. Nilimfuata baba yako, lakini alikataa katu katu kuweza kumsaidia. Mwanangu, pole. Mama Mai, nakuhakikishia baba yangu atalipia haya yote aliyomtendea mama yangu, atalipia. Sitoacha mtu yoyote aliyemsema ubaya wala kumtendea mabaya mama yangu aweze kusameheka. Lazima nitalipiza kisasi. Mama yangu, baba yangu ana pesa za kutosha kuweza kumsaidia mama yangu, na alinidanganya mimi anaenda kunisomesha, lakini ilikuwa ni uongo. Angeniacha niendelee kumtunza mama yangu.
Yaani mume wangu, sijui ulileta mtoto namna gani hivi mpaka tunapozungumza wakati huu. Utaamini kwamba huyu mtoto wako hayupo huku nyumbani? Nimejaribu kumtafuta kila mahali, lakini hayupo. Ameanza tabia za wanaume. Nilikuwa najaribu kukuambia huyu mtoto sio malaika kama anavyoonekana katika sura yake, lakini hukunielewa. Angalia sasa, tumejaribu kumtafuta kila mahali, lakini wapi, hapatikani popote pale. Atakwepo wapi? Ameenda kwa huo au wanaume sasa.
Unataka kuniambia huyu mtoto ameanza tabia za mama yake? Zile tabia za uasherati na ufedhuli ambazo mama yake amemfundisha ndizo ambazo ameanza. Sasa nitamwonyesha mimi ni baba yake, na nilishamwambia tu kwamba iwapo akinyanyua mguu wake hapa, mimi sitokuwepo na kauli wala msaada wote kwake. Anataka kunipima uwezo wangu wa namna ya kufanya kazi. Anataka kunipima kama mimi ni baba ambaye ninajitambua katika maisha yake. Nitamwonyesha kwamba mimi ni baba yake, na ninaposema kitu huwa namaanisha.
Yaani mume wangu, huyu mwanamke wako alimfundisha tabia mbaya sana huyu mtoto, na ndio maana hawezi kumsikiliza mtu yoyote. Mume wangu, nimejitahidi sana kuweza kumfundisha adabu njema, lakini hakuna mtu yoyote ule Blessing anayeweza kumsikiliza. Mtoto anaondoka nyumbani asubuhi, anaenda wapi? Hata kuaga hawezi kuaga. Yaani ni kama anaishi vile na takataka. Mume wangu, mimi siwezi kuvumilia hilo, na kama maisha hapa yamemshinda, harudi huko kwa mama yake, waende wakakae maisha ya uasherati. Hapa simtaki.
Mke wangu umeshaniambia kila kitu, nitajitahidi vile ninavyoweza. Huyo mtoto hatorudi hapa, atarudi huko kwa mama yake. Na nimeshaanza kuona watu wa huko kwa mama yake wanakuja kunifuata na kuniambia mara anaumwa hiki, mara anaumwa kile. Wakati alipokuwa anaruka na wanaume tofauti tofauti, alikuwa ajui kwamba kuna magonjwa, mpaka kaja akapata magonjwa ya uzinifu na uasherati. Pumbavu kabisa. Sasa huyu mtoto asije kakanyaga hapa nyumbani mimi nikiwa sipo, mfungie hapo nje.
Unanijua tena vizuri mume wangu, Jambo unaloliongea wewe, mimi nalifanya vizuri kabisa bila hata kupindisha sehemu. Ehe, babu wewe, naona ndo unarudi kutoka kazini. Unataka kusema sasa umetoka kazini, kumbe umetoka kwenda kuparamia huko kwa wanawake zako. Najua unanisema mimi cheusi, sijui mweusi, sijui mara sina shepu, mara kitu gani. Niko hivi nilivyo, lakini ulinioa. Na huku leo nilitoka kwenda kutia timbwiri kwa kale ka mwanamke kale ambapo unazunguka zunguka nako, unataka kuniletea maradhi ndani. Na kwa taarifa yako, kama umefikiri umerudi, kuna chakula chochote umekikuta? Hakuna chakula chochote. Hivi unajua hicho kichwa chako hakiko timamu kabisa. Umeenda kumfuata nani? Mimi nina nani? Eh? Mimi nakuja nyumbani napokelewa na maneno. Badala ya kuja mume wako nimekuja, basi niambie pole, umechoka, umetoka kazi kwa wanawake zangu. Wanawake gani ambao unawajua wewe? Kunikuta nimesimama na mtoto wa kike maana yake sio kwamba huyo mke wangu. Wewe ni mke wangu, nimekuweka ndani, lakini una wasiwasi kama unauga nje. Unataka mimi nikusaidie na nini? Weusi ni kweli unao. Wewe kweli giza. Lakini mimi ndo nimekuweka ndani. Badala uwashe taa unaweka giza. We nadhani hujanijua vizuri. Mimi nimechanganyikiwa kuliko watu wote. Utawadanganya watu wote, lakini mimi hutoweza kunidanganya. Kwa sababu mimi ni mwerevu, mambo yako nayajua. Mpaka hoteli mlioenda kulala na kale kama mwanamke kale, ningekavunja hizo miguu. Naijua. Lakini nimenyamaza kimya kwa sababu nimekustiri wewe mwanaume wangu, bwana wangu. Sasa usitake kunifanya mimi kama zombo kuku, kama mjinga, kama sijielewi, sijitambui vile. Yes no, yes no. Lakini naelewa. Sijui kama unanielewa wewe. Badala ya kujifunza kupika, unaenda kuanza kupigana. Mwanamke kupika hujui, una chochote unachokijua. Mdomo tu, maneno. Maneno kutwa kucha. Sasa unataka upigane vita na mimi? Mimi ndo mwanaume baba wa nyumba. Nitafanya kile ninachokiweza mimi, kwa sababu wewe unashindwa namna gani ya kujisimamia. Nimekupa majukumu kama mke. Nikakuoa tena wazazi wako wakachukua kabisa na mahari kutoka kwangu. Kumbe mtu mwenyewe bure. Wameniletea tu filimbi ya wachawi ndani. Sasa kwa taarifa yako bwana wewe, mimi ndo naitwa Habiba. Kila mtu ananijua Habiba. Na Habiba, sijaja hapa kwako kwa bahati mbaya. Ulinipenda mwenyewe. Ukaja nyumbani kwetu kuja kuambia wazazi wangu kwamba umenipenda. Kwa taarifa yako, hutoniacha huku ndani kama kisiki cha giza. Unapoenda na mimi nitakuwepo. Na kama ni ofisini pia ukiwa na mwanamke, nitakuja huko nitawanye we baba, hizo ndevu nakwambia zitatetemeka. Ukimaliza ukapike. Sikuja kama kijiko gesi hapa mimi.
Hivi wewe kahaba mchafu, wewe ndo kumtetemesha kakangu wewe? Yaani Derrick analia kwa sababu yako wewe. Umekaa hapa unalia mali mpya, mali mpya, mali mpya iko wapi? Msichana umedoda, una wadudu wewe. Yaani msichana utulii. Unahangaika kama mahindi yabisi. Kila mahali unarukaruka tu. Ehe, vipi wewe? Mbona kumwendesha Derrick namna hiyo? Kama ni uchawi uliomwekea wewe, ushirikina wako utoe. Umesikia wewe? Umwachie kaka yangu na nikukute karibu naye.
Hebu toka bwana we, usije ukaniharibia biashara sasa hivi. Mimi kama unavyoniona niko kwenye biashara yangu na we umekuja. Kilichokuleta kitu gani? Kuna kiungo chako hapa natumia. Mimi ndo nalia mali mpya. Wewe unateseka na nini? Eti wateseka na nini wewe? Hebu fanya utoke bwana. Kaka gani yule? Yule limbukeni? Mimi naweza kuwa na mtu kama yule? Kichwa chenyewe hakijulikani mbele wapi nyuma wapi. Wewe una kaka wakiitwa wenye makaka na wewe utatoka? Ah, bozongo yule bwana we. Hebu toka bwana, toka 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 toka.
Hebu mtizame sura yake huyu mwanamke. Hata aibu haoni. Wewe mwanamke, wewe ndio ulikula pesa za Derrick wewe. Uko unajidai unampenda sana. Yaani umemwangukia kuliko kitu chochote. Unampenda kuliko hata wazazi wake. Umemaliza pesa zake. Umembakisha vile, yaani kakonda kabaki mifupa. Ndio umeamua kukimbia. Nakwambia wewe Derrick sijui hata alikuwa na kitu gani. Mimi wewe, yaani hata nikukute barabarani, wewe ni sawasawa tu na kitu kilichooza. Siwezi hata kidogo hata kusimama na wewe.
Huyu naye jamani. Vipi jamani, nina undugu na wewe? Nishakwambia bwana wewe, hebu bibi nenda. Unaniharibia soko. Niko sokoni mimi mwenzio. Sio uongo, natafuta pesa tena natafuta pesa kwa kweli. Hayo maneno unayoniambia hapa ya yule kijakazi mweusi hayawezi kunisaidia kitu chochote. Kwa yule mwanaume mwenyewe kaka kama kipalata sijui cha wapi kile. Hawezi kunisaidia kitu chochote. Mimi niko hapa natafuta ugali. Na wewe unataka? Ah, tatizo lako hujajua kuoga. Unanuka maziwa ya mama yako bado. Hebu toka bwana, usiniharibie biashara. Maanake watu watafikiri hapa niko na rafiki yangu naongea ongea, kumbe wewe Hata sikufahamu, na kichwa chako kama guta ambalo limekatika spiringi.
Mtu akikuona wewe utasema mtu wa maana, kumbe kinuka mavi tu. Mwangalie kwanza. Huyu anayekununua naye hana akili kama ulivyokuwa wewe. Mama Mai, nimemzika mamangu kwa uchungu. Nimemzika mamangu kama takataka, yaani kama ana ndugu. Yaani tumezika sisi wawili na manispaa. Mama Mai, kwa kweli sitokuja hata siku moja kuweza kumsamehe baba yangu. Kitu alichokifanya ni kitu kibaya sana. Hata siku moja nilimtumia ujumbe wa kwamba namzika mama yangu leo, akaniambia unaweza usimzike hata ukamla.
Sikiliza nikwambie, msichana wangu, inabidi uwe na roho ya kijasiri, kwa sababu ukiwa na roho hiyo ambayo uko nayo utashindwa kuendelea mbele. Ni kweli mama yako amekufa kwa uchungu, hakuna mtu yoyote ambaye alitaka kumsaidia, hakuna shida, lakini mimi nadhani mwili wake ndo uko tu hapo, lakini roho yake iko mbinguni na kwa sasa anatutizama. Unachotakiwa ni kupambana na haya maisha. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kukutoa hapa ulipo.
Mama Mai, nakuahidi na naongea hichi kitu kwamba nitapigana vile inavyowezekana, nitapigana kufa na kupona, ili mradi tu niweze kupata vya kwangu. Mama Mai, kwa babangu nilikuwa nateseka, nilikuwa napigwa. Nilienda tu, nilifikiri naenda kumjua babangu zaidi na aweze kunisaidia, lakini wapi. Sasa tu nilienda kupoteza muda. Hebu angalia, sikusema hata kwaheri kwa mama yangu. Baba yangu atalipia, ipo siku.
Blessing, mimi nimekuwa nikikuona na umekuwa pia kama mtoto kwangu. Nimemuuguza mama yako na ameniambia kila kitu. Ni kweli huyu baba yako sio mtu mzuri, lakini bado haupaswi kulipiza kisasi. Unatakiwa umwachie Mungu na kupambana na maisha yako, kwa sababu Blessing, wewe bado ni binti mdogo. Unatakiwa uweze kupambana na kutoka katika shida ambazo uko nazo sasa hivi. Mwanangu, hilo ndo la msingi.